Sasa hebu tujiulize, ni kweli golikipa amepeana hajapeana?
Kweli katoa zawadi kipa. Na mimi sasa hapa na wakumlaumu ninaye mmoja tu. Wakumlaumu ninaye mmoja ambaye alimsajili golikipa. Kwa sababu mimi naamini wenzetu wanapofanya sajili huwa wanafanya follow up kumwangalia mchezaji anachofanya, ana weakness gani, ana ubora gani, ndo anaamua sasa kutokana na huu udhaifu wa huyu goalkeeper atatufaa au hatufai, au unapoangalia udhaifu wake unaona huyu tunaweza tukamboresha akawa bora zaidi, haya madhaifu yake tukayaondoa. Lakini mnaangalia ubora wake kama ni mkubwa kushinda madhaifu yake, mnasema huyu atatufaa, tutamuimprove. Lakini inapotokea mnasajili goalkeeper kichomi, goalkeeper ambaye madhaifu yake yamekuwa ya kujirudia rudia, ambayo wala wewe hayakuhitaji umboreshe ili awe bora, ni yeye mwenyewe tu kuchukua hatua. Sasa nitakupa mfano. Huyu John Noble anayelalamikiwa hapa, mimi mtu wa kwanza ambaye namlaumu ni mtu aliyemsajili John Noble.
Kwani unamaanisha kwamba Noble amekuwa akiendelea kufanya matukio namna hiyo katika mechi nyingi?
Noble msimu wa 2023-24 wa ligi kuu akiwa anaichezea Tabora, alitoa boko mechi dhidi ya JKT Tanzania. Alipigwa cross yule bwana akaidaka akaanguka nao mpaka chini, afu akaachia mpira, akampea mtu ule mpira. Alafu yule mtu anataka kumfunga akamdaka miguu, ikawa penati, akafungwa. Akacheza watu akarebound ikafungwa.
Kamba.
Huyo John Noble mechi ya Simba akiwa yuko Tabora, John Noble Shemaloni kapiga mpira, golikipa baada yake ule mpira akasimama akauangalia tu akaacha uingie.
Sasa si akili ilikuwa ishahamia upande mwingine.
Na alikuwa shuti. Na ungeiona hiyo video ndo ungenielewa. Kumbe unagundua John Noble swala la yeye kupeana, swala la yeye kufanya makosa, kugawa sadaka kwa watu wengine. John Noble amezoea kupeana kaka. Kapeana mechi dhidi ya JKT Tanzania, kapeana mechi dhidi ya Simba. John Noble kapeana jana kwenye mechi dhidi ya Young Africans. Kosa alolifanya la kwanza John Noble lilipaswa kuwa caution, itapatwa tahadhari kwake yeye asifanye kosa jingine. Kaja akafanya kosa baya zaidi kuliko la kwanza jana. Kwa hiyo John Noble swala la kupeana ni swala la kwake. Kwa hiyo mimi ningepewa nafasi ya kutoa lawama kwa mtu, basi ningemlaumu alomsajili John Noble. Kwa nini hukumfuatilia huyo goalkeeper kabla hujamsajili? Je, madhaifu alionayo yanarekebishika? Je, madhaifu alionayo sio ya kujirudia rudia? Maana yake akiwa ya kujirudia, huo ndio ugonjwa sasa. Kumbe unagundua kama aliwahi kupeana dhidi ya JKT Tanzania, kama aliwahi kupeana dhidi ya Simba, huyu jamaa
Ila Noble huyu si ndio aliwakazia watu wakatapatapa pale.
kaka, Simba mechi yake anashindwa kumfunga Fountain Gate pale kwa raha. Sio kwamba Fountain walikuwa bora, Simba walitengeneza nafasi nyingi hawakuzitumia vizuri. Chasambi ilitokea bahati mbaya akapiga back pass akajifunga, lakini hata ile mechi Fountain hakustahili kupata sare mbele ya Simba. Kwa hiyo mimi ninachokubaliana na kocha wa Fountain ni kweli John Noble aliwatoa wenzake mchezoni, kwa sababu aina ya magoli aliyoyaruhusu ni magoli ambayo yalikuwa yanahusisha uzembe wake binafsi, ambao angalau basi ingekuwa kwenye kosa moja.
Uzembe binafsi.
Yaani ndani ya kipindi kimoja cha mchezo unafanya makosa ya kujirudia katika nyakati ambazo hata ungemchukua mtu wa kawaida tu ambaye sio professional player, yaani unamweka pale, hawezi kufanya yale makosa ambayo amefanya John Noble. Yale makosa John Noble kafanya, unajiuliza, na huyu ndo amekatiwa vibali anafanya kazi kwenye nchi yetu. Alafu tuna vijana wamekaa mitaani tunasema wajifunze wakina John Noble. Pale wanajifunza nini? Au ndo pale ikitoka mzazi anapata dhana kumbe kupeana kupo mpaka kwenye ligi kuu.
Sasa wewe hiyo kupeana ni lugha tu imetumika kwa sababu yule hajui vizuri Kiswahili.
Kupeana alichomaanisha kocha ni goalkeeper kawazawadia watu magoli. Kwani unafikiri mimi naamini kwamba kwa ubora waliofikia Yanga wanaweza wakanunua mechi kwa Fountain? Aslan Yanga ubora aliokuwa nao, uwekezaji aliokuwa nao kwenye kikosi, hawezi kununua mechi kwa Fountain. Fountain wao walikuwa wanategemea kufungwa kwao, kunawezekana wangefungwa, ila sio kwa staili ile. Magoli waliofungwa Fountain ndio yamewakera. Yaani sisi tunafungwaje goli mbili za namna ile? Eneo la goalkeeping huwa halifanyiwi mabadiliko mpaka iwe imetokea emergency, mfano goalkeeper akaumia akashindwa kuendelea. Lakini unapoona mechi imeenda half time, goalkeeper hajarudi, amerudi goalkeeper mwingine, tambua kwamba eneo la goalkeeping kwa lina shida kubwa, ndio maana mwalimu ameshindwa kumvumilia, amemtoa. Goalkeeper sio mchezaji anayetoka kirahisi rahisi.
Ya.
Kwa hiyo mimi naamini Fountain kufungwa na Yanga Ilikuwa inawezekana tu angefungwa. Lakini kocha Matano ninachomuelewa, goalkeeper kweli aliwatoa wenzake mchezoni. Wewe Fountain unaruhusu goli mbili za aina ile, alafu uje umfanyie comeback Yanga. Yanga huyu ambaye mimi ninamuona anaenda kuchukua ubingwa, umfanyie comeback.
Hivi ule mpira haukudunda mbele yake ule wewe?
Unaanzaje?
Jaribu kufanya marudio kidogo.
Na magolikipa Lugendo, mimi unaona ile la kwanza.
Sio kwamba ulidunda kidogo ukamchanganya golikipa pale. Kwa hiyo maana yake goli la kwanza wasimlaumu sana kipa kupeana.
Anatakiwa alaumiwe sana kwa sababu ni uzembe. Mimi nikisema Diarra amefanya haimaanishi kwamba ninahalalisha kosa alofanya John Noble jana. Noble alifanya kosa kama ambavyo Djigui Diarra alifanya kosa. Isipokuwa kosa la pili ndo lilikuwa baya zaidi kwa sababu ulikuwa una eneo kubwa unauona mchezo, umerudishiwa, Yanga wanakufanyia pressing. Badala ya kubutua ule mpira, wewe unataka kuhangaika urudi nao kwenye box. Imagine wewe unatumia miguu tu na sio eneo ambalo wewe uko vizuri ukilinganisha na watu wanaokuja kukufanyia pressing.
Na alishakwa kwenye nafasi ya wazi ya kutoa ule mpira hata nje.
Alikuwa na nafasi ule kipa jana, ule mpira atoe nje abutue, alikuwa na options nyingi, lakini
Hii sasa ndio live kupeana hii.
Sasa mimi naomba nichangie kitu.
akachagua kuwapa watu zawadi. Kwa hiyo mimi binafsi kocha ninamuelewa, mchezaji alimtoa mchezoni yeye na wenzake na alichangia wenzake kupoteza ule mchezo jana.
Ndio.
Japokuwa mimi nilikuwa najua Fountain angefungwa wala sio kwa aina ya magoli yale mawili ya mwanzo, lakini aliyemsajili John Noble wamtafute, wamuulize ilikuwaje akaleta jina la John Noble pale mezani.
Au warudishie hela yao. Bwana Upete sasa shikilia hapo kuhusiana na matukio yaliyotokea kwenye mechi ya jana.
Nafikiri kama naisemea nafsi yangu na Mwenyezi Mungu kwenye hili ataniongoza. Sijui nianze kusema bismillah. Goalkeeper John Noble, mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na imani naye kubwa sana wakati anatua nchini.
Nikajua kabla ya mechi ya jana.
Wakati anatua nchini alikuja kuitumikia Tabora msimu uliopita. Nilikuwa na imani naye kubwa kwa sababu ni goalkeeper ambaye tayari alishafanya makubwa akiwa na AS Kara ya Togo, lakini pia alikuwa ni nahodha wa Enyimba. Alikuwa ni kipa nambari 3 wa timu ya taifa ya Nigeria, the Super Eagles. Sijui ushanifahamu. Nakumbuka mechi, kuna AFCON ambayo ameicheza hivi karibuni tu, lakini pia kuna michuano ambayo ameshiriki mingi tu akiwa na timu ya taifa kama backup goalkeeper, lakini pia akiwa na Enyimba kwenye michuano mingi sana mikubwa. Kitendo alichokifanya jana hakikubaliki kwa namna yoyote. Hiyo moja. Amekuwa na, nakumbuka wakati akiwa Tabora nilishawahi question kwamba nina wasiwasi na either wanaomfundisha ama ni yeye mwenyewe kashaharibika. Yaani nilikuwa na hivyo vitu viwili, ni either wanaomfundisha ama yeye mwenyewe kashaharibika. Kwa nini kwangu ilikuwa ni rahisi kufanya hiyo judgment? Ni kwa sababu niliona na makosa ambayo kwa umri wake, kwa goalkeeper ambaye unamlipia kibali cha kazi, kwa goalkeeper ambaye unamlipia leseni ya nje, hakupaswa kuweza kufanya kile alichokuwa anakifanya. Nakumbuka kuna mechi dhidi ya Simba kama nakumbuka vizuri sana, ataniweka sawa kama naenda tofauti. Alifanya blunders kadhaa ambazo zingeweza kusababisha madhara mpaka pale alipokuja kufanya ile blunder mbele ya Che Malone. Lakini pia watu wengi wamekuja na reference ya mechi ya JKT ambayo alifanya blunder ile kunako dakika ya 90. Ni miongoni tu mwa blunders ambazo unaweza kuzijadili. Lakini mimi binafsi nimemzingatia zaidi kwenye mechi kadhaa ambazo unaweza kusema hazitolewi macho. Ile mechi ya Simba iliyopita mpaka anakuja kutolewa, yeye ndo alistahiki kwa man of the match.
Mpaka alipigwa red card eh?
Yes, alikuwa Emiliano Martinez mtupu. Lakini jana, kwa kile alichokifanya jana,
Hauna kipa kumfananisha naye.
mimi
Hata Onana unamsamehe.
ningekuwa nacheza naye timu moja pale pale, ningeenda kumwadhibu.
Eh?
Ningeenda kumwadhibu. Tunacheza timu moja unafanya vile, naenda kuadhibu.
Inaelezwa kwamba jana half time alipotoka aliondoka moja kwa moja kwa sababu wenzake wanataka kumtwanga.
Walimzonga.
Wanataka kumnyuka wenzie.
Unapeana vipi namna hiyo bwana?
Yaani
Mimi
Yaani wewe si tunatoa jasho, wewe unapeana peana tu.
tupo timu moja. Tupo timu moja. Goalkeeper unafanya vile kwenye mechi ya kutafuta matokeo, Kwenye wakati ambao tupo tunapambana kusalia kwenye ligi, nitakupiga mitama ya tumbo. Kwa sababu lazima ufahamu, najua kuna watu wa Nyanongo watasema kwamba nyie hamjacheza mpira. Hakuna ambaye hajacheza mpira huo, hatujafika ligi kuu tu.
Na swala kama lililopita alihitaji hata kucheza mpira.
Lakini
Eti mtu yuko nje ya boksi, ndani ya boksi kuna wachezaji wawili anaona wanaozagaazagaa, alafu anarudisha huko huko.
yani mimi kwa fikra zangu ninavyojua kwenye defending basics, yani mimi nikirudishiwa mpira ni aheri ni utoe nje ama nibutue tu ili tuweze kujipanga upya. Lakini kitendo cha kurudisha ndani, maana yake wewe unataka kupasia. Ndio tafsiri yake. Goli la kwanza, mimi ule mpira hata ungedunda vipi, haukuwa kwenye speed ya kumfanya goalkeeper atetemeke. Hakuwa.
Mpira wa kichwa lakini.
Kaka, kwenye mpira ambao umepigwa kwenye mwelekeo uliokuwepo, mimi ukiniuliza ni mpira gani mgumu kusave duniani, nitakwambia ni mpira wa kichwa. Nakubaliana na wewe 100%. Lakini kwenye mpira wa uzito ule, tena bora hata angekuwa ameutema kwamba ameenda kuupangusa hivi, ule mpira hauelewi alitaka kufanya nini. Yaani hauelewi. Alitaka kuushika, alitaka kupunch, alitaka kuusave. Mimi mpaka sasa hivi ukiniuliza sielewi. Mimi ingekuwa anacheza naye timu moja hiyo, yule tunacheza timu moja vile, unaturudisha nyuma, bora mimi nikusaidie.
Cha pili
Kwangu najua inawezekana msimu ujao ukamwona tena kwenye ligi. Inawezekana kabisa. Kwa sababu tuna watu wachache sana ambao wapo wanajua maana ya mpira, wapo serious na mpira. Tuna watu wachache sana. Tuna watu wengi sana wavivu wa kufikiri. Usishangae msimu ujao akawa sehemu ya ligi ya Tanzania. Wala hata usishangae.
kwamba hata kama sio Fountain, timu nyingine ukamkuta.
Ikawa kaka, usishangae. Kuna mtu mmoja ambaye alishawahi kuwanyea au Simba na Yanga, lakini mpaka leo yupo nchini. Yupo nchini.
Yupi huyo?
Si yule mtukutu. Yupo hapa nchini.
Ah. Yule ambaye mpaka na final wa Ponza.
Yaani yupo hapa nchini.
Yuko Bernard Morrison na yupo Ken Gold bana.
Sasa sisi tuliamua kukaa kutomtaja. Mbona umemtaja tena?
Sasa unatibu ugonjwa, utoe dawa uhitaje.
Umeona?
Hiyo ndio vipi?
Yaani mtu wa sampuli ile, alafu eti uje ukutane na mtu anakuambia kwamba ni sawa tu. Basi nafikiri wenye matatizo tupo wengi kuliko watu wazima. Na hii ndo bahati mbaya. Tumechagua akili ndogo ziongoze akili kubwa. Yaani hiyo ndo bahati mbaya. Watu wenye akili ndogo wanaaminika kuliko wenye akili kubwa. Na hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikatuulia mpira wetu. Watu wanapambana kuweza kuukwamua huu mpira kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine. Hizi jitihada unazoziona za kuongeza wadhamini, kuruhusu basi watu waingize pesa kwenye ligi yetu, kuruhusu mazingira rafiki walau ligi ichezwe kwenye namna iliyo bora na ya mvuto, alafu unakuwa na goalkeeper wa sampuli ile, huyo ndo unataka kupeleke kwenye nchi ya ahadi.
Kiufundi.
Mimi ingekuwa maoni yangu, kama ingekuwa maoni yangu, nimeona kuna sheria ile ya kudhibiti sasa hivi hakuna magolikipa wawili wa kigeni.
Ngumu.
It's very very okay. Lakini kwangu hata wale wanaokuwepo, nadhani assessment inayopaswa kufanyika inapaswa kuwa beyond ya namna ile. Sio mtu tu akipata nani siku hiyo ana kiu yake ya nani ya kinywaji kikali kigumu, basi anaweza kufanya upuuzi wowote ambao anataka kufanya. Binafsi John Noble, kwa imani yangu niliyokuwa naye, Barinyima,
Ila Noble kwa CV uliyoisema mpaka timu ya taifa anakaa benchi, aliwastahili kuwashawishi Tabora kumleta nchini.
yani kumleta sio kosa, si ndio maana nikasema kwamba mimi nilifurahia alivyoletwa. Lakini umeletwa afu baada ya hapo unakuja kufanya nini? Kwa sababu makosa yale hakuonekana kuyafanya akiwa Enyimba. Ndio maana akiwa Tabora nilishawahi question kwamba au kuna shida ya eneo la goalkeeping coach. Nilishawahi question humo humo ndani kwamba nina wasiwasi na mwendelezo wa John Noble kwa sababu nina wasiwasi na eneo la coaching ya technical ya eneo la goalkeeping ya Tabora. Lakini kwa kila alichokifanya jana, hapana.
Watu wanauliza mbona Diarra amefungwa goli, Diarra amefungwa goli ya namna kama ile, kwa
Yani unajua watu wana
Si mechi ya Singida Black Stars.
nini Noble mnamganda?
Kwani si nimetoa mfano hapa nikasema Djigui Diarra aliwahi kufungwa goli la kupeana. Aliwahi naye kutoa boko. Aliwahi naye kukosea. Akampa Jibril Soa, akampa Jonathan Sowah nafasi ya kumfunga. Hakufanya kwa makusudi, lakini alifanya uzembe Djigui Diarra. Lakini Djigui Diarra kukosea kwake kusifanye tukahalalisha alichokifanya John Noble.
Huyu dhana ya huyu ni kwamba ni kawaida.
Na wai sasa hivi tuseme Diarra mbona yani kwa nini
Kawaida ile. Kawaida ile.
tuseme leo Djigui Diarra mbona alifanya? Kama tunataka kufanya hivyo, basi tukubali kumbe kwenye ligi yetu kioo ni Djigui Diarra. Yaani atakachofanya yeye ndo kinakuwa sheria sasa.
Yameisha.
Lakini uhalisia ni kwamba magolikipa wa aina ile wanaziangusha timu, lakini mnajua inawezekana watu wanaangalia kwenye masuala ya timu tu kiufundi.
Tuachane na hilo, tuachane na hilo.
Lakini mimi ndo mwekezaji, ndo naona vituko vile,
Timu inashinda alafu mtu anafanya vituko vya namna ile.
ndo naona vituko vya namna ile. Siwezi kuweka langu kwenye hiyo sehemu, kwa sababu unaona watu wanaona this is not normal. Yaani Onana mwenyewe wa Manchester huwa anakosea vile kama Noble vile, lakini huwa haihalalishi kwamba tuseme mbona Onana anafanya na yuko Ulaya.
Na bahati mbaya
Bwana, hilo la Noble hatuwezi kulimaliza kwa sababu ni uzembe clearly.
namaliza kwa sekunde tu. Na bahati mbaya watu watatumia mgongo wa magolikipa wengi kumfanyia backup kwenye eneo hilo ama kumtetea kwenye kila alichokifanya. Watatumia makosa mengi kuhalalisha hicho kitu alichokifanya ionekane kwamba ni kawaida ya mpira wa miguu. Brothers, kuna makosa ambayo huwa yanatokea, mchezaji anafanya blunders kubwa ya mwamba. Yaani huyo hata benchi arudi.
Sawa. Najua upete wewe kwenye swala kama hilo huwa hasira yako iko karibu, lakini tunaweza tukasema ya kwamba kipigo alichokipata Fountain jana ni kwa sababu ya mchango mkubwa wa kuondolewa mchezoni na Noble.
Yule
Ukweli ni kwamba golikipa alipochomesha zile goli mbili aliweka wenzake kwenye wakati mgumu, lakini zungumzia goli ambalo amefungwa na Clement Mzize, goli la tatu. Hebu angalia 1-2 yes, ambao kafungwa pala pala.
ambalo kafungwa Parapandas.
Angalia setup ya goli lile, halina kumlaumu kipa, lile unawalaumu wachezaji wa Fountain Gate. Ikangalombo katoka pembeni kaingia ndani, kawekewa pasi na Prince Dube, kaingia ndani ya box, kaja akapiga cutback cross kwenda kwa Mzize. Wale Fountain walikuwa wachezaji watatu kwenye box ambao walikuwa na uwezo wa kuzuia Mzize asipige ule mpira. Alafu kwa kuna beki mmoja alikuwa karibu zaidi na Clement Mzize. Kabla Ikangalombo hajapiga cross, yule beki alikuwa kakaa na Mzize. Wakati Ikangalombo anapiga cross, Mzize kamtoroka yule beki. Alafu yule beki yeye hajui kama Mzize kashatoroka. Anakuja kushtuka Mzize amepita mbele hapo, anafanya finishing. Kwa hiyo kiufundi lile goli la tatu ambalo Mzize amewafunga ni goli ambalo Yanga amepractice kutokea mazoezini. Lile goli liko so natural. Yaani Yanga wametengeneza shambulizi mpaka goli linafungwa la tatu ile anafunga Mzize, ni goli ambalo limefungwa kutokana na Yanga kufanya au kufanyia mazoezi kile kitendo, kwa sababu unawaona wachezaji namna ambavyo walikuwa wamejipanga, wamekaa kwenye maeneo. Yaani haiwezekani nyinyi Fountain mna wachezaji watatu wanne kwenye box, Yanga wana Mzize peke yake, alafu yeye ndo anakuja anapita mbele yenu anafunga. Kile kitu hakiji kwa bahati mbaya. Lile goli la tatu la Mzize ni goli la mazoezini, na hakuna raha kwa mwalimu wa mpira kama inapotokea wachezaji wako wanafunga goli kutokana na kile ambacho ulikielekeza kwenye uwanja wa mazoezi.
Sawa. Kama maelekezo yako ambacho uliwafundisha mazoezini.
Kwa hiyo goli la tatu ambao walifungwa ni goli ambalo limetokana na setup yenyewe ya goli ya Yanga. Pale lazima wape credit Yanga, umpe credit Ikangalombo kwa assist yake alivyoitoa. Lakini goli la nne alofunga Chama ni goli ambalo kwangu mimi namsifu tu mpigaji, yani kukifanya kitendo mara nyingi kumemsaidia kukifanya kwa ubora. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hali ya kawaida kipindi cha pili magoli yoyote Fountain alofungwa ni magoli ambayo yalikuwa wanastahili kufungwa kwa namna walivyokuwa wanacheza.
Sawa, baada ya dakika 90 kutamatika.